Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Mhuma, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera tulipata taarifa ya tukio la moto kwenye soko kuu la hapa Kagera Bukoba. Na kwa kweli tunashukuru sana, tulipata tukio hiyo taarifa mapema sana na kikosi kilitoka mapema, ilikuwa kama saa 3 karibuni na nusu hivi. Tulipofika kwenye eneo la tukio tulikuta duka la Mr. Ibrahim ambalo lilikuwa linaungua, ile duka ambalo anauza magodoro na mito, na kwa kweli tulifanya kazi nzuri, tulizima moto kwa wakati na kuzuia moto usisambae, na vile vile tuliokoa baadhi ya vifaa ambavyo bidhaa ambazo zilikuwa kwenye ndani ya duka la Mr. Ibra, lakini vifaa vingi, pasenti kubwa vifaa vimeungua na hapakuwepo na madhara kwa binadamu. Labda tu ni waase hasa wamiliki wa maduka na wamiliki wa biashara mbalimbali. Kwa kweli kama kitokea tukio, kwanza tunaomba isitokee tukio, tuwe makini sana kwa kufuata tahadhari kinga na tahadhari ya moto, lakini tokea tukio wapige namba 114 kama walivyofanya, walipiga kwa wakati na sisi tulifika kwa wakati. Lakini chanzo cha moto bado hatujajua. Nafikiri kesho tutapata chanzo cha moto. Sasa hivi tulikuwa kazi ni kuzima moto na kuzuia moto usisambae ili usilete madhara makubwa.
Kama mlivyoona tumepata shida hii ya kuunguliwa moto kwenye soko letu na vibanda vilivyoungua kama mlivyoona hapa, imekuwa ni jambo la kusikitisha katika usiku huu. Watu walishaenda kupumzika, lakini moto ukatokea saa 3 usiku huu. Mimi nishukuru sana kwanza jeshi la zimamoto, nishukuru sana wananchi wote waliofika kwa wakati. Kama ambavyo mmeona sasa ni soko kubwa hili na ni maduka mengi sana. Kama tungechelewa kidogo hali ingekuwa sivyo ambavyo inaonekana kama hivi. Lakini wamejitahidi sana wenzetu wa zimamoto, gari imefika lakini ikaendelea kuzima moto, lakini kama haitoshi wakasema hiyo gari haitoshi. Tuna gari nyingine ya zimamoto kule kiwanja cha ndege, ikabidi yenyewe liagizwe liwepo hapa hapa, kwamba hili lingeshindwa basi na lile pia lingeweza kusaidia. Lakini kwa haraka sana wakajitahidi sana, wakavunja mlango pale kuendelea kuzima moto pale. Lakini niwashukuru sana na wananchi wote waliojitokeza kwa haraka sana hapa, wakishirikiana na jeshi la polisi wakaanza kuokoa hata vile kidogo vilivyoweza kuokolewa. Tushukuru kwamba vimeokolewa kidogo hivi, lakini vitu vingi sana vimeungua. Magodoro yameungua kule ndani, ile duka lilikuwa lina magodoro na vifaa vingine vimeungua vitu vingi sana, lakini vichache vimebakia hivi. Lakini kwa maana ya binadamu hakuna aliyedhurika. Mimi niendelee kuwapongeza sana wananchi, tuendelee kushirikiana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuleta magari haya ya zimamoto kwa kazi kama hii. Wakati mwingine limelalamikiwa magari yanakuja ya zimamoto hayana maji, lakini kama mlivyoona magari ni mazuri yamekuja, na hapo hata moto ulivyozimwa, hilo gari lilozima moto, maji bado kwenye hilo gari, hayajaisha maji, lakini moto umezimika. Kama moto ungeendelea, maanake ya maji yangeisha na gari lilokuja la airport pia lingeweza kutumika, lingeweza kuzima moto ule. Lakini tushukuru kwamba yaliyopo yale maji yalitosha, moto ukazimika, na wananchi wote kwa ujumla wakashirikiana vizuri kwa uaminifu kutoa vitu hapa. Hakuna mtu aliyeonekana anakimbia na vitu kwenda kuficha kule, lakini wote walirundika sehemu moja hii. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa wito, kila mmoja aendelee kukagua nyumba yake, lakini kesho pia tutakagua jengo letu lote la soko. Huenda wiring pia imekuwa ya muda mrefu, tuendelee kuikagua. Lakini tumesema kwa sababu tumezima moto, patulie kama palivyo, patafanyiwa ulinzi ili kwa kesho asubuhi pakisha kucha sasa uchunguzi uendelee kufanyika zaidi zaidi, tupate chanzo. Hatujakijua chanzo ni nini, ilikuwa ni kutuliza shida kwanza, alafu tutajua baadaye chanzo ni nini. Lakini ni hali ya kusikitisha kama mnavyoona mwenzetu pale mwenye duka hili ameendelea kuumia sana, lakini hamna jinsi. Tumezima moto, hatua zingine zitafuata. Moto tumeudhibiti. Kama nilivyosema, moto tumeudhibiti. Na kwa sababu imetokea, mimi niwatoe wasiwasi kwamba moto uliokuwepo huu tumeudhibiti, lakini kesho, kuanzia kesho asubuhi tutaanza kuangalia pia wiring katika majengo mengine yote ya soko letu, kwa sababu huenda ni shoti ya umeme au vitu vingine, hatujajua kwanza tatizo ni nini. Lakini mimi niwatoe wasiwasi, viongozi wa soko tunao hapa, tutaendelea kuangalia miundombinu kuanzia kesho katika soko letu ikoje.
Naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum, nawakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana ya NGOs kwa upande wa Tanzania bara, lakini natokea mkoa wa Kagera. Usiku wa leo nimepokea simu kwamba tumepata moto hapa kwenye soko letu hapa Bukoba mjini. Nikaona lazima ninyanyuke nije niungane na wanakagera wenzangu na pia kumuunga mkono kiongozi wetu Mheshimiwa DC Erasto Sima ambaye anamwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Mama Fatma Mwassa. Kwanza kabisa nimefarijika sana namna ambavyo tuna umoja mkubwa, wananchi tumejumuika pamoja kuona namna ya kuokoa mali, lakini pia kipekee Nalipongeza sana jeshi la zimamoto kwa namna ambavyo wamefika kwa uharaka na pia jeshi la polisi, na niseme nikiwa kama ni mjumbe wa kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, vyombo hivi vya jeshi la polisi na jeshi la zimamoto lipo chini ya kamati yetu, na nimefarijika kuona namna ambavyo huwa tunapigania magari ya zimamoto, lakini leo nimeyaona dhahiri shairi jinsi ambavyo yanafanya kazi. Magari yamekuja hapa, gari moja limekuja likiwa bado lina maji mpaka sasa hivi, lakini likaletwa na gari jingine, na hiyo inaonyesha namna ambavyo uwekezaji mkubwa unaofanyika kwenye jeshi la zimamoto unatija. Na hapa kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kuwekeza, na pia nimshukuru kwa upekee wake mwenyekiti wa kamati yangu, kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Mheshimiwa Vita Kawawa, kwa namna ambavyo anaendelea kutuongoza kama wajumbe na kuhakikisha kwamba mambo yanayohusu vyombo vya ulinzi na usalama vinapewa kipaumbele na vinatengewa bajeti ya kutosha. Lakini pamoja na kwamba tunayo habari ya huzuni, lakini pia ipo habari njema kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatuma shilingi milioni 600 hapa Bukoba kwa ajili ya kujenga kituo cha jeshi la zimamoto. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna huzuni, lakini naamini kupitia uwekezaji huu tutaendelea kuimarika, na naendelea kuwapongeza jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto. Na Mheshimiwa DC, nakupa pole sana, wananchi wenzangu nawapa pole sana, tuendelee kuwa wamoja na inshallah kila kitu kitakuwa salama. Asante.
Kwa majina naitwa Sheikh Hashim Hassan Kamgunda, ni mwenyeji wa Bukoba Manispaa na hasa maeneo haya ya tukio. Tumesikia kwenye saa 4, 3 na 4 kasoro hivi ambulance kingora cha zimamoto kinakuja hapa na ghafla umeme umekatika. Tulipokuja kuangalia nje, moto ukawa unawaka kwenye maeneo ya soko kuu hapa, lakini tunachoweza kusema wahusika wa kuzima moto wamewahi. Ndilo jambo naweza kusema tu kwamba vyombo vya usalama kama vilikuwa standby, zimamoto wamewahi kufika, polisi wamefika na wameokoa mali na wameokoa soko limeokoka, ambavyo moto unaonekana ulikuwa ni mwingi. Wamejitahidi kuvunja milango kwa sababu ilikuwa usiku, wenye maduka wengine hawakuwepo, na moto wameudhibiti kwa muda mfupi na madhara yamekuwa madogo. Taharuki haikuwa kubwa kwa sababu ya muda ulikuwa ni usiku na watu hawakuwa wengi, ila baada ya muda sasa, kwa sababu ya kile kingora na dalili za kuvunja, watu wakaanza kujikusanya, lakini kwa sababu watu wa usalama walikuwepo, hawakukubali mkusanyiko usogelee mali za watu, na walivunja na wakazima kama inavyoonekana.
Supermat sanitary pads feel different.